Mpenzi mtazamaji, shukran za dhati kwa kuchagua runinga ya Mwangaza kuwa ama kuweza kukuhabarisha siku ya leo. Jina langu ni Kelvin Kariba. Tukianza na taarifa zetu, serikali iko katika juhudi za kuimarisha sekta maalum itakayoangazia haki za watoto wote humu nchini. Katibu mkuu katika Wizara ya Ulinzi wa Kijamii Nelson Marwa amesema serikali imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha mfumo wa sheria unashughulikia masuala ya watoto wote. Usemi umetolewa ikiwa ni siku ya kuadhimisha sherehe za mtoto wa Kiafrika.
As a country, we take cognizance of the fact that access to justice is a fundamental right and a foundation for the promotion of all other human rights. As such, the government has put in place measures to ensure that justice system is as much as possible accessible and friendly to children. Kenya has been forefront in the domestication of international and regional instruments with their provisions given to effect in Article 2 of our Constitution.
The Children Act has not been aligned to the Constitution of Kenya 2010. This is a discouraging precedent for children in Kenya. We need this law to be enacted immediately. We call on to members of parliament also to prioritize our children. The world is facing an unprecedented state with COVID-19 pandemic. This has changed the way of life. The justice system is no exception. The courts have now changed their mode of sitting from physical to virtual. Both children and stakeholders need to be trained to ensure that they understand how to operate in this way.
Kutokana na ongezeko za lalama za wizi wa magari katika jumba za biashara nchini, msimamizi wa jumba la kibiashara la Gateway Mall iliyoko Mlolongo, kaunti ya Machakos, amesema kumekuwa na visa zaidi ya 10 na ambazo zimethibitishwa, huku akisema baadhi ya kesi hizo zimefikishwa kotini tayari. Akizungumza na wanahabari, Enoch Waswa amesema baadhi ya visa vingi ambavyo vinatukia ni zile za wateja wanaoegesha magari yao nje ya jumba hilo la kibiashara.
Nitakubali kuna challenges as far as security is concerned, but we as Gateway Mall tumeweka systems za security. One, we have cameras, we have mounted cameras around the Gateway Mall. Even when we are outside, we are able to monitor the movements around Gateway Mall. Another challenge that we are facing is breaking in cars zenye zinapakiwa around Gateway Mall. And we have some cases ambazo tumemanage ku arrest the victims, tumewapeleka kwa polisi, polisi wamefanya uchunguzi wao mpaka wamepeleka kotini. We have like 10 cases zenye zimekuwa hapa, but active cases are 3 ambazo ziko mbele ya kotini, na 2 cases ambazo zilifika mbele ya kotini, the victim walikubali, the suspect walikubali, alafu victims wakalipwa na waka withdraw cases. Alafu we have another case that's running before the law court. Another thing that I would like to highlight to customers or clients of Gateway Mall ni kwamba within Gateway Mall we have 3 parking slots. We have basement area, we have front parking and a rooftop area. In total we have over 1 parking slots at Gateway Mall. So the challenge that we normally have with our customers, they normally park outside the gate, almost 100 meters from Gateway Mall, almost 100 meters from Gateway Mall. And when you find that those cars parked from Gateway Mall 100 meters are the one that have some issues.
If you carry a laptop or any variable, avoid leaving them in your car because you attract the attention of these thugs. And as I've stated, even within 10 minutes, even as you turn to the other direction, that time is enough for them to break into your car and take any valuables that is in. The other robbery or the other incidents that we have seen, the ones that I'm seeing, they are happening even a kilometer away, but people report them erroneously as having to have happened at Gateway Mall, near a vehicle theft. And these people, they target any car that they find, and if they see any soft target, they always They always take in a car because, for one, they might either steal your car fully and you might never recover it.
Na kwingineko, kaunti ya Nyeri, shirika la uwekezaji la Harambee limetoa mchango wa mavazi ya kujikinga kutokana na ugonjwa wa korona. Zilitolewa katika afisi za usalama wa ndani kaunti ya Nyeri wakati wa hafla hiyo katika afisi ya kamishna wa mkoa wa Kati. Afisa mtendaji mkuu wa shirika hili Daktari George Ochieri amesema vita dhidi ya korona ni vya kila Mkenya kuweka juhudi za kuushinda.
Brought donations of protective clothing. We have also brought a donation of hand washing kit, and all this is intended to help in the fight against the COVID pandemic. As you may be aware, Harambee Sacco is the SACCO for the Office of the President, and today we are starting with Nyeri County, which is basically also Office of the President. We intend to do this throughout the country. We will reach out to all the counties. We'll also reach out to all the units under the Office of the President, a number of KDF units, police installations, and wherever there is need and wherever we have members, hopefully that we should be able to participate in our small way in fighting against the COVID pandemic.
The items that they have donated to us as members of the Harambee Sacco will go far ahead to assist our members of the SACCO to obey the guidelines that have been set by the Ministry of Health. Nyeri on COVID, we are also affected, like we have seen over the TV and the radio. We have some cases that are here with us, and in these cases we are trying to manage them as we move on so that we are able to make sure that we minimize infections in the county.
Maambukizi ya virusi vya korona yameathiri usambazaji wa taulo za hedhi kwa wasichana wanaotegemea usambazaji huo katika shule. Hapo awali taulo hizi zilisambazwa na wawakilishi wa wanawake katika kaunti, lakini mradi huu kwa sasa unatekelezwa na Wizara ya Elimu. Na kwa sasa wakati ambapo shule zimefungwa katika juhudi za kudhibiti janga la korona, mamilioni ya wasichana wanaotoka katika familia zisizokuwa na uwezo wamekuwa wakikumbana na changamoto chungu nzima, kwani wengi wao waliokuwa wakitegemea visodo hivi kutoka kwa Wizara ya Elimu sasa wameachwa katika hali iliyotata.
Hizi sodo zilikuwa tukigawanya sisi women rep, lakini wakazitoa wakazipeleka kwa education. Education sasa ni hiyo, shule zimefungwa kwa sababu ya corona. Wasichana wanapata shida na changamoto zaidi ni stigma. Huku watu wanaogopa kabisa kutaja hedhi. Mwanamke akiwa na hedhi ni kitu ya kufichwa kweli kweli, kama ambao sijui ni maradhi gani. So mwanzo tumetaka kutoa hiyo stigma. Sahihi angalau nimeitaja, Kalalumu wamefurahia nilivyoitaja na nimewaambia paka kwenye Qurani iko, tusiogope. Lakini MOA wamekasirika wanawake, kwa nini nashika always mbele ya wanaume? Wanaogopa kwenda kununua dukani, mtu anakuwa ni kitu kigumu sana kwenda kufanya. So kuna hitaji zaidi huku tusaidie. Mimi upande wangu nang'ang'ana kama mama county, lakini naomba wahisani, mgao wetu ni kidogo, wajitokeze waje wasaidie wananchi. Wakati tulipokuwa sisi tunazo women rep, tukienda tukiwapatia walifurahia, watu wengi ziliwafikia. Sasa hivyo wakisema ni kidogo, sisi tuliomba watupatie sisi vile vile, tuchanganye na zetu za ngafu tuende tupeleke, lakini wakasema ni watafanya wao. Sasa wametoa sababu ni kidogo. Kwa nini basi hizo kidogo zisipelekewe wale marginalized community wakapata wakasaidika? Au kama wakati huu wa mafuriko wapatiwe hawa ambao wamekuwa affected na mafuriko kama ni kidogo. Hiyo Ministry of Education waende pia wakapatie. Si lazima mtupatie sisi, mkitupatia sisi ni vizuri, hayo ni mambo ya wanawake, wanaume wanaingilia tu katikati. Lakini kama pia mtakufanya nyinyi, nendeni maeneo ambao kama sahihi yana mafuriko, msaidie hao wanawake na wasichana wadogo, wasichana ambao hawako shule wapatiwe hizo sodo.
Kwa sasa tunaelekea katika kipindi cha mapumziko, lakini tunarejea na taarifa nyingine zaidi. Usiende mbali.
Tazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Nataka niwaambie kwamba kila njia iko na mwisho wake na kila jambo liko na mwanzo, liko na mwisho. Mwanzo wa Biblia ni Mungu alikuwako na kupitia kwa neno dunia iliumbwa. Nataka nikuambie kwamba maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Na tena nataka nikuambie hata kama kuna hii ugonjwa wa corona, neno la Mungu linatuhimiza ya kwamba tuwe na imani na tuwe na nguvu, ni kwa sababu jambo lote la kufika mwisho. Nikuambia kwamba corona inakuja kufika mwisho, lakini kabla ifike mwisho tuwe na wakati mzuri ya kuvaa mask, kunawa mikono na hata kukaa distance ya mita 1.5, ndio tukaweza kujikinga na hii ugonjwa ya corona. Na tukiwa pamoja na tutii serikali vile inasema, ugonjwa itakuja na itapita na Mungu atatubariki. Amen.
Majina yangu ni Samuel Munai, ambaye ni kijana aliyekuwa mpotovu, hakumjua Mungu.
Yes.
Nyanya yangu aliweza kunilea kule sehemu za Western, mahali panaitwa Likuyani Division, Kongoni sub-location. Baada ya kufanya mtihani wa darasa la 8 nikakuja Nairobi kukaa na wazazi wangu, baba na mama, na hapo ndipo nikajiunga na chuo cha Buruburu High School. Kuna wakati nilipokuwa shuleni katika kidato hicho cha kwanza Buruburu High, nikawa mgonjwa, tumbo ikaniuma kweli, sijui nilikuwa nimekula nini. Na wakati huo marafiki wale niliokuwa nao hakuna hata mmoja aliyekuja kuwa pamoja nami. Nikaenda kwenye stage kupanda Kenya Bus, nikateleza karibu Kenya Bus inikanyage.
Yes.
Nikatambua kunafika wakati unakuwa pweke, kunafika wakati hauna marafiki, kunafika wakati hakuna jambo lolote linamaanisha, ni Mungu ndiye anakuwa wa pekee ndani ya maisha ya mtu.
Yes. Yes.
At this time, I want to paraphrase another text from the Old Testament, and this is Jeremiah chapter 33, verse 6. And it says that, nevertheless, I will bring health and healing to it. He was referring to the city of Jerusalem, how it was polluted, how the evils and just crowded the skies and even the streets of Jerusalem. And says, I will heal my people and will let them enjoy abundant peace and security. So God is promising restoration of his people. And I want to give you this hope of restoration that amidst this coronavirus, God is going to heal his people. Are you infected? Are you affected in one way or another as a family, as I am talking to you today? God has promised that he will heal the land, this city. The cities of the world today are crying of COVID-19, but God is saying he will heal them, and he will heal the people and let them enjoy abundance, peace, and security.
Je, wewe ni mwanabiashara na ungependa biashara yako kuimarika hata zaidi? Na je, ungependa kusimamia mojawapo ya vipindi vyetu? Basi usitie shaka, tuko hapa kwa ajili yako. Kwa habari zaidi, zungumza na idara yetu ya mauzo kupitia nambari ifuatayo 0705477772, au pia unaweza tufikia kwa barua pepe ambayo ndio info@mwangazatv.co.ke, na Mungu akubariki. Mwangaza TV, tumaini lako.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Karibu tena ndani ya Mwale saa 7, na kama umejiunga nasi kwa sasa unatazama runinga ya Mwangaza. Na wakati ambapo wanafunzi wanatarajiwa kusalia nyumbani katika muhula huu, kwani kulingana na hotuba ya rais kurejelea kwa masomo kunatarajiwa kuanza hapo mwezi wa 9. Wazazi wameombwa kujitwika jukumu la kuhakikisha usalama wa watoto pamoja na kuwapa mahitaji muhimu wanayoyahitaji kila siku. Akizungumza katika kaunti ya Isiolo wakati wa hafla ya kusambaza visodo, waziri msaidizi wa elimu Mumina Binaya amesema ni wakati mwafaka kwa wazazi kuwaelekeza wanafunzi kwa njia na tabia zilizo njema.
At the moment, all our 15 million children are at home. And the question will be, they are with who? What are they doing? Are they safe wherever they are? You and me tunajua ya kwamba shule sasa imerudi nyumbani. Nyumbani ndio shule sasa. Sasa wazazi wanajiinvolve aje kwa hiyo mambo ya masomo kufanyika kwa nyumbani sasa? Kuna mambo mingi hawa watoto walikuwa wanapata katika shule. Kuna chakula ile mili walikuwa wanapata wakiwa shule. Kuna sanitary pads walikuwa wanapata. Wengine hata walikuwa wanapata mahali ya kulala because tuko na shule ya boarding, low cost boarding yenye government ina sponsor. So kwa wakati huu, how are they doing now that there is no food anymore yenye wanapata kutoka shule? Now that schools are closed, how are they coping with the fact that hawapati sasa sanitary pads? That's why umeona wale few nimeweza kuinteract na wao the last 3 days, nimebebana na hizo sanitary pads kuhakikisha wamepata, because saa zingine wanaweza jipata kwa danger kwa sababu mtu anadanganya huyo mtoto, anamwambia mimi ndo nitakununulia hiyo sanitary pads, kuja tuongee, vitu kama hizo. Those are the social ills that we are trying to protect them against. First of all, by ensuring that ile lessons tunapeana kwa radio na kwa TV, it's not necessarily to ensure that learning pali tuliachia kwa darasa inaendelea. It's more of engaging them to keep them busy so that they don't loiter around, waanze kuwa idle, waanze kusema wacha tujaribu drugs. Those are the things we are trying to avoid. But when it comes to parents' responsibility, I want to insist and I want to believe that safety of our children at home first is the responsibility of the parent. Mtoto wako umemtengenezea timetable, akiamka anajua ile kitu anafanya, ndio asikae idle.
Na tukielekea kaunti ya Pokot Magharibi, zaidi ya wasichana 500 wamepitia ukeketaji katika kaunti ya Pokot Magharibi tangu janga la korona lilipoanza nchini. Haya yanajiri wakati ambapo msichana mwenye umri wa miaka 12 kutoka wodi ya Tapach yupo katika hali mahututi katika hospitali ya kaunti ya Kapenguria baada yake kuvunja damu kutokana na kukeketwa tarehe 6 mwezi huu mwaka wa 2020. Mwanaharakati wa ukeketaji ambaye pia ni msimamizi mkuu wa shirika la IREP linalopigania haki za wasichana ameelezea hofu ya visa hivi kuongezeka kutokana na kuendelea kufungwa kwa shule na janga la korona.
Haya si mambo mazuri.
West Pokot County estimates that the number of the prevalence of FGM is around 74%.
Because of COVID-19, it could go higher because now that we are receiving cases, just in the last 2 weeks, we've received over 100 cases reported. That means the percentage will go higher. And the main reason why we have, after a very long time, we've never had like a mass cutting in West Pokot because of all the work that has been done by different partners. But now we understand that because of COVID-19, girls are idle at home. There is also misleading information in the villages that this COVID-19 will never come to an end, so people should cut their girls and marry them off. So we just came here to clear the air and give a proper information to the people that COVID-19, it will come to an end.
Siku ya leo tumeweza kutembea sehemu hii ili kuwahamasisha wananchi kuhusu mambo ya FGM, madhara yake katika jamii. Kwa hivyo imekuwa ikitendeka wakati wa COVID-19 na hasa sehemu za Kamele ambayo ndio iliathirika zaidi, lakini with our intervention zenye tuliweka kwa sasa hivi imekoma. Na hii sehemu hasa imepakana na msitu, kwa hivyo wanafanyia katika msitu nyakati za usiku usiku na kukuja katika nyumba zao kisiri wakati za usiku. Kwa hivyo hiyo ndo challenge ambayo ipo kwenye huo msitu ambao unapakana na Marakwet na Tugen.
Wakati ya COVID-19 pandemic, wasichana hapa na wamama walienda msitu hii ya South Forest wakakeketa wasichana, lakini kupelelezi wetu tukasikia kumbe wasichana wamekeketwa, tuka identify wachache wenye tulifuata kuwasika na kupeleka kwa polisi, na wale wengine bado tunashughulikia kuhakikisha tumemaliza wote.
So this is an emergency issue. It's an issue that is very distressing. As an activist, personally, I'm very disturbed. I'm frustrated because I know that over 500 girls have gone through FGM, and I know that their life will never be the same again.
Tunaomba kwamba kuwe na goodwill ya community na viongozi wote from the political class mpaka wale wengine wote, ili kwamba tuweze kuzuia mambo ya FGM.
Na katika kaunti ya Embu, afisa wa idara ya DCI anayesimamia kaunti ndogo ya Embu Kusini na aliyekuwa amezuiliwa kwa muda wa wiki moja ameachiliwa na mahakama kwa bondi ya shilingi 500,000 na kesi yake itasikizwa tarehe 16 mwezi huu. Gervasio Njeru alishtakiwa kwa makosa mawili tarehe 31 mwezi wa Mei mwaka huu. Kosa la kwanza likiwa ni kumbaka mwanamke mwenye umri wa miaka 42 afisini mwake, nalo kosa la pili likiwa ni utumizi mbaya wa mamlaka na afisi. Njeru alikanusha mashtaka yote mawili na hata baada ya afisi ya mashtaka kupinga kuachiliwa kwake, Njeru alithibitisha kwa sasa hayupo kazini na hawezi kuingilia uchunguzi wowote.
These items were ever in police custody and whether they are exhibits or something.
Na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Embu ndio inayotuwekea kikomo cha Mwale saa 7. Tupatane hapo jioni saa 1 na habari zingine zaidi. Jina langu ni Kelvin Kariba.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.
Kipindi hiki kimeletwa kwako na Jewel Purified Drinking Water.
Je, ungependa kunywa maji safi na yenye ladha msimu huu ambao kuna tahadhari za magonjwa tofauti?
Jewel Purified Drinking Water ndiyo jibu lako. Maji ya Jewel yametengenezwa kwa kuzingatia kanuni zote za afya na sheria. Maji haya yamepitishwa kwa kupitia vipimo mbalimbali.